Hii fursa niseme ya kwamba mimi kwa majina yangu naitwa Priscilla Wakigunyo, na mchana huu mwema, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niliokoka nikiwa msichana mdogo, na ninasema asante kwa Mungu kwa sababu sijawahi juta, kwa sababu nimeona tu Mungu akiandamana na mimi, na kwa sababu tuliona miongoni mwetu kuna wageni pia, ningetaka kutambulisha mume wangu ambaye ndiye curate katika parokia hii, kwa sababu ako hapa ndani, aweze pia kusimama. Bwana asifiwe. Amen. Niseme ya kwamba siku ya leo ni siku spesheli sana, hasa kwa kina mama, kwa sababu leo ni siku ambao wanafaa kutambulishwa ama kutambuliwa kama wamama. Na niseme ya kwamba ni heshima kubwa sana, hata hasa kwa mchungaji wetu ambaye amekubali na pia uongozi wa kina mama, ndio niweze kusimama hapa na kuleta neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Niliweza kusimama hapa wakati kama huu pia, lakini tulikuwa wageni sana, na kwa hivyo natoa shukrani kwa Mungu kwa sababu amefungua nafasi nyingine tuweze kupokea kutoka kwa Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Na ninatumai ya kwamba kwa zile dakika chache tuko nazo tutaweza kubarikiwa pamoja. Bwana asifiwe. Kiongozi wa kina mama Madam Tailala, katika zile services ambazo zilikuwa pale awali aliweza kuongea juu ya maana ya hii siku, na pia akatupatia maana ya siku ya leo ambayo inapatikana katika kitabu cha Warumi 12 na mstari wa 2. Na neno linasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza, ya kumpendeza na ukamilifu. Na neno ambalo pia linatuongoza katika siku ya leo, na hili ndilo lile neno ambalo tulipewa na uongozi wa kina mama kutoka uaskofu wetu, ambalo linatoka katika Waefeso mlango wa 2 kifungu cha kwanza hadi cha 10, na pia neno liliweza kusomwa. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika neno, na niseme ya kwamba kabla ya kuingia huo mlango, niseme tu juu kidogo kuhusu kitabu cha Waefeso. Tunaona ya kwamba hiki kitabu kiliweza kuandikwa na Mtume Paulo, na wakati ule alipoandika hiki kitabu alikuwa gerezani, na nyakati zile, sijui nitumie lugha gani ya kusema, ilikuwa 60 to 61 AD, sijui kutafsiri hiyo, walimu utatusaidia nafasi wakati mwingine. Na hii wakati alipoandika tumesikia ya kwamba alikuwa bado amefungwa. Na katika Agano Jipya huu mji wa Efeso ama Efeso ulikuwa mji ambao ulikuwa unatambulikana sana. It was an important city na in Rome. Na tunaona ya kwamba kuna shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika katika ule mji, hasa shughuli za biashara zilikuwa zinafanyika. Na wakati huu kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanakuja hata kutoka nje ya Efeso, ambao walikuwa wanakuja huku Efeso ndio waweze kufanya biashara zao. Na tukaona ya kwamba Paulo alikuwa anaishi kule. Hata kabla ya kuandika hii barua alikuwa bado anaishi kule katika 53 to 55 AD, bado alikuwa anaishi pale. Na wakati huo Kabla ya kuandika alikuwa anafundisha watu kuhusu neno la Mungu. Na wakati huo alikuwa anafundisha sio tu wale ambao walikuwa wanaishi katika Efeso walikuwa wanasikiliza hili neno, bali hata wale pia walikuwa wamekuja na shughuli zao za kibiashara, waliweza kukuja na pia kusikiza hili neno. Na wakati huo huo walikuwa wanasikiza neno la Mungu. Wengine walikuja wanaamini Yesu Kristo na wanamtambua kama Mwokozi wa maisha yao, na pia walikuwa wanapeleka huu ujumbe katika sehemu zao kule ambapo walikuwa wameshatoka. Na ndiposa wakati huu hili kanisa la Efeso likatambulikana. Na wakati huo kanisa lilitambulikana, tunaona ya kwamba watu pia walikuja wakiwa wengi na wakaamini Yesu Kristo na pia wakaweza pia kuamini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ama tunajifunza ya kwamba lilo neno lilitoka katika Efeso na likaenea kwingi. Wakati Paulo alikuja tena kwa huu mlango wa pili ambapo alikuwa anakumbusha hawa watu wa Efeso ambao pia walikuwa wamesikiza neno na wakaliamini na wakamtambua Yesu Kristo kama mwokozi wao. Anawakumbusha ya kwamba kuna wakati mmoja au wakati ambapo walikuwa wanaishi kulingana na ulimwengu, walikuwa wanaongozwa na mapenzi ya ulimwengu huu. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati ambapo walikuwa bado hawajasikia neno na hawajakubali huyu Yesu Kristo, ama hawakuwa wamemtambua Mungu ndio awaongoze, walikuwa wanaongozwa na nguvu za dunia. Naye sasa ambaye kiongozi yule ambaye alikuwa anawaongoza ama yule alikuwa anaongoza ulimwengu tunamtambua kama Shetani. Yeye ndiye alikuwa anaongoza wakati ule. Na Paulo akawahimiza ama akawakumbusha ya kwamba wakati ule walikuwa wakiishi kama watu wa ulimwengu, walikuwa wanaishi kulingana na vile nia zao zilikuwa zinawaongoza, kulingana na vile miili yao ilikuwa inawaongoza. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa mbali na Mungu, kwa sababu hakuna vile unaweza kuwa uko ndani ya Mungu lakini unafanya kulingana na vile dunia inapenda. Na walikuwa wameingilia sana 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 mambo ya kidunia. Na wakati waliposikia hili neno la Mungu na wakakubali, wakaweza kumfuata huyu Mungu. Neno likaendelea kusema ya kwamba hata wale pia, kwa sababu sio wote waliposikia neno na wakaweza kufuata Mungu ama kufuata hili neno. Pia kuna wale walikuwa wamesukumwa kabisa na walikuwa bado wangali katika mambo ya dunia, walikuwa wanafanya mambo kulingana na vile miili yao ilikuwa inawaongoza. Walikuwa hawakuwa hata wanamtambua Mungu, hawakuwa hata na vile na ile fikra ya kwamba kuna Mungu duniani, dunia na mbingu, ambaye anataka watoke katika kule kuishi kwa dhambi ndio wamkaribie. Hawakuwa na hiyo nafasi kwa sababu shetani alikuwa amewatawala. Na neno linatuambia ya kwamba Paulo alikuwa anawakumbusha ya kwamba huo wokovu ambao waliweza kupata hawakuupata kwa sababu ya vile walifanya mema.
Hawakupata kwa vile walikuwa wanatia bidii ama kwa vile walikuwa wema sana kuliko hata wao wengine, bali tu ni Mungu tu aliwapatia huruma, out of God's grace na neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno likaendelea na wakaambiwa ya kwamba wajue ya kwamba ni kwa sababu waliweza kusikia neno na pia baada ya kusikia neno wakakubali hili neno, naye Mungu akaweza kuwapatia kipawa ambacho ni neema yake. Ni neema yake tu waliweza kuokoka ama kuokolewa. Na kwa sababu hata mbeleni walikuwa wanaishi kama bado wale ambao wanaishi kulingana na vile ulimwengu unawaongoza. Kwa hivyo akawahimiza na akawaambia ya kwamba wale ambao wanafanya kulingana na mapenzi ya ulimwengu huu, hao ni kama wamekufa kiroho, na sio kama walikuwa wamekufa kiroho. Na kwa hivyo akaendelea akawaambia ya kwamba ni hatari sana, ni hatari sana kama Mungu amekutenga ama umetenganishwa na Mungu kwa sababu ya kutofanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Na niseme ya kwamba wakati mwingi sisi kama Wakristo tunachukua ile nafasi ya wokovu na tunaiweka ni kama kwamba sisi ndio tulifanya juhudi sana ndio tuweze kupata. La sivyo, wokovu ni kipawa ambacho tunapewa na Mungu kutokana na neema yake. Na pia neema inaenda pamoja na kuamini, faith. Tukikubali na tunaamini ya kwamba Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yetu, ndio sasa naye Mungu anatupatia kile kipawa ambacho tunakiita neema, the grace. Na hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kwamba Mungu anatupatia kile kipawa ambacho ametupatia wale wote ambao tunaenda tukisema ya kwamba mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza ona ya kwamba wale ambao bado hawajapokea hiki kipawa kutoka kwa Mungu, unaweza ona kinyume chake. Kinyume chake ni nini? Ni kutengwa na Mungu, na Mungu akawaweka mbali na yeye. Ila tu hiyo sio mapenzi na hilo sio lengo la Mungu. Nia ya Mungu ni kila mmoja wetu ambaye ameumba na akamleta katika huu ulimwengu tuweze kupokea hiki kipawa cha Mungu ambacho ni neema yake. Na Paulo akaendelea akasema ya kwamba sisi sote hapa kwanza akasema ya kwamba wale ambao bado wangali katika dhambi zao, ni kumaanisha ya kwamba wamefika kiwango ambacho Mungu hawezi waleta karibu na yeye, kwa sababu wamekwama kule, wamefungwa na minyororo ya shetani. Mungu anasema ya kwamba hapana, bado kuna nafasi, bado kuna nafasi ya wale ambao hawajamkubali, ambao bado hawajapokea kipawa cha neema yake, ndio waweze kumkaribia na kupata hiki kipawa. Kwa hivyo jukumu la wale ambao tumepokea sio kuketi tu na kuwaangalia tu kwa macho na kusema wale na kuongea juu yao kila wakati. Ona yule amekuwa mlevi kila siku, ona yule amekuwa mwasherati kila siku. Kuna wale ambao wanafanya hayo mambo, lakini Kutoka katika minyororo ile na wakuje pia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini watatokaje? Watatoka kwa sababu ya kusikia neno la Mungu. Nalo neno la Mungu watalisikiaje? Watasikia kwa sababu mimi ambaye nimeshapokea kile kipawa nitachukua jukumu langu na pia kupeleka ule ujumbe kwao. Na wewe umeketi hapo na umepokea hiki kipawa, pia na wewe uko na nafasi yako ya pia kuwapelekea huu ujumbe. Mungu anasema ya kwamba anafurahishwa na ule mtu mmoja tu ambaye anatoka katika ufalme wa shetani na kuingia katika ufalme wake. Dunia na mbingu zinasifu kwa sababu ya hiyo roho moja. Bwana asifiwe. Na hivyo tuko na responsibility as believers kuleta wale watu katika neno la Mungu. Na pia tujue ya kwamba sio tu kuwaleta katika neno la Mungu, ila tu kuwaleta na pia kuwajulisha ya kwamba hiki ni kipawa. Hiki ni kipawa ambacho Mungu anapeana, na anapeana tu kwa sababu ya upendo wake. Na tumeona ya kwamba vile wale watu ambao walikuwa wanaishi katika ulimwengu, ama wale watu walikuwa wanaishi kulingana na mapenzi ya ulimwengu, vile iliwafanyikia, na Mungu aliweza kuwatenga. Ni jambo lingine ni ya kwamba sisi ambao tumeshapokea neema ya Bwana Yesu Kristo kutokana na Mungu, Mungu ametuweka katika sehemu spesheli katika ufalme wake huko mbinguni. Bwana asifiwe. Hata kama kimwili bado tuko hapa ulimwenguni, na pia tuko hapa na tunaendelea na shughuli ambazo Mungu ametupatia. Kiroho Mungu ametuketisha pamoja na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sio ni jambo la kufurahia? Bwana asifiwe. Na unaweza jiuliza kama wewe Mungu amekupatia hiyo fursa na hiyo nafasi na amekuketisha katika ufalme wake katika Yesu Kristo, je, furaha yako ni yule mwingine naye aweze kupotelea katika jehanamu ama moto wa milele? Tuko na jukumu la kuwaendea, tuko na jukumu la kuwaendea na kuwapelekea neno la Mungu na kuwaleta karibu na Mungu. Na tuseme ya kwamba Mungu tumesikia ya kwamba ametuketisha pamoja na Yesu Kristo mbinguni katika ufalme wake, na hiyo ni jambo ambalo ni la kufurahia sana. Na pia warithi, akatufanya warithi wa ufalme wake, sio tu kuenda mbinguni na kuketi, ila tu tutaurithi ufalme wake na pia kupewa ile taji ambalo kila mtu anatarajia kuipata baada ya kumaliza kazi ya ulimwengu. Na niseme ya kwamba Mungu anafanya hayo yote ndiposa hata zile generations ambazo zinakuja na zitakuja, wale wako nyuma yetu na wale pia watakuja, waweze kupokea na waweze kujua kuna huu upendo ambao Mungu anapenda ulimwengu. Amependa ulimwengu nao na anatupatia his grace ama neema yake ikitoka kwetu ambao sasa tumeshaipokea, inaenda kwa hiyo generation nyingine, na pia ikitoka kwa hiyo generation nyingine pia inaendelea, kwa sababu hata sisi sio wa kwanza. Wengi wetu tumesikia kutoka kwa wale ambao walikuwa pale mbele yetu, na sisi tukaipokea, na sisi tupeleke kwa wengine, na hao wengine pia waendelee namna hiyo. Hili neno The grace and faith ni kama zinaenda tu pamoja, zinaandamana pamoja. Ni ama ukiziangalia unaona ya kwamba haya maneno mawili ni kama yameshikana, kwa sababu yanatuleta tu katika jambo moja na yanatuleta katika ufalme ama wokovu, yanatuleta katika wokovu wa Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na nilisema ya kwamba sio kwa sababu ya juhudi zetu ama vile tunafurahisha Mungu, lakini tunaipokea tu kwa sababu ni upendo wa Mungu na ni just by the grace